Hii ni taarifa ya habari
Habari mkisomewa na Khamisi Themor, na kwanza ni muktasari.
Rais Daniel Arap Moi leo
Napenda kusoma vitabu, napenda kuwatch ball. Mimi ni fan wa Manchester United, ingawa we are not doing so well right now, but I'm still what they call Man U damu. Mimi ni Man U damu. Nilianza mid 70s, mid 70s, 78, manake wakati mzee Jomo Kenyatta akifariki, mimi nilikuwa KBC. Walinijaribu kwenye translation, kaniona niko mzuri, nikawa na translate. Kama ni bulletin ya television, unaenda kumdirect yule msomaji. Unafahamu, zamani ilikuwa ni lazima uwe na hiyo script na yeye ana script, unamdirect kutoka pale nje. Sasa wakati fulani nilikuwa ni mdirect Stephen Kikumu. Saa moja kasorobo mke wake akatupigia simu akatuambia Stephen Kikumu ni mgonjwa, amepelekwa hospitali. Sasa kulikuwa hakuna msomaji mwingine. Chief News Editor wakati huo alikuwa Mr. Mangoka, akaniambia wewe umedirect hii kwa muda mrefu, nenda ukasoma. Lakini sikuwa na jacket, nilichukua yake na tai yake, kaenda nikasoma. Ndio nilianzia hivyo. Kuna watu wengine pia nawakumbuka ambao walinisaidia katika safari yangu ya kutaka kuwa mwandishi wa habari na mtangazaji. Kuna msichana alitoka chuo kikuu cha Nairobi, alikuwa akiitwa Dorothy Zawadi. Huyo alinifunza mambo mengi. Kulikuwa na chief news editor alikuwa akiitwa Herman Igambi, pia huyo namshukuru. Alafu kulikuwa na mwingine aliyefuata mahali pake alikuwa akiitwa Christopher Upio, huyo pia alinisaidia sana. Na kwa upande mwingine pia Jemima Mungai pia alinisaidia sana katika chumba cha habari hapo, kujua mambo ambayo sikujifunza mahali pengine isipokuwa ni hapo. Yaani kwa kweli nilipenda hii job, na licha ya kwamba sikuwa na training yoyote, bali na hiyo tulifanya kama ka short course huko Marekani, nilikuwa nafanya bidii sana niwe mzuri katika yale ambayo nafanya. Manake ilifika mpaka nikawa head of translation wa newsroom. Wakati huo mzee Kenyatta alipokufa, tukipata habari hao wakubwa wote serikalini, Mahihu Mombasa ndio alikuwa PC, Kariithi ndio alikuwa head of civil service. Walikataa kuwa wao ndio walitoa hiyo habari. Sasa ikabidi tutafute mbinu ya kutangaza bila kumuhusisha mtu. Sasa huyo nayekwambia alikuwa director Mr. James Kangwana, yeye ndiye akaja na hiyo, imetangazwa kutoka ofisi ya rais kwamba Rais Mzee Jomo Kenyatta ameaga dunia. Kwa hiyo hatukumquote mtu yoyote, tulitangaza tu ofisi ya rais, ilibidi, manake wakubwa walikataa. Mimi nilikuweko newsroom na niliandika hiyo habari kwa Kiswahili. Nilisoma wakati William Odongo Omamo alikuwa waziri, nimesahau nini alikuwa wizara gani, wakati wa Moi. Sasa akaachishwa kazi. Mimi nilisoma hiyo habari saa 7 kwenye radio 82 kuu. Mimi nilikuwa naishi mahali inaitwa Amboseli, hapa kando tu. Nilikuwa sina kitambulisho. Niliamka asubuhi kwa sababu hiyo mambo ya ndege zilikuwa zipita juu, ndio tukasikia kuna mapinduzi. Mimi sikuenda kazini for 5 days sababu Ulikuwa ukienda town lazima ubebe kitambulisho, na mimi nilikuwa sina kitambulisho. Siku ya sita ndio nilifuatwa na ma GSU wakanipeleka job. Ilipokuwa KBC peke yake, tulikuwa tukipewa maagizo kutoka mara nyingi ofisi ya rais kwamba mfanye hii, msisome hii habari, musome hii habari. Lakini ilipofunguka market kwamba tuna vituo vingi sasa, ilikuwa hata tukificha wale wengine watatangaza, sio? Sasa hiyo maagizo ilisitika hapo. You have to like something and try to be as good as you can, you know. Safari yangu ya kwanza kutoka Kenya kwenda Marekani ilikuwa nilisponsoriwa na USAID kupitia KBC. Kwa hiyo nilitoka nje kwa mara ya kwanza kupitia hii job yangu, unafahamu? Naweza kusema hivyo maanake, na vijana wengi walipitia mikononi mwangu kutoka KIMC. Nashukuru kwamba walinufaika pia nao. It's important to be humble. This job really makes you can become very arrogant, because you think you are known and you have all these, but it's good to be humble. That's what I would tell them, the upcoming ones. Tulialikwa huko Carnival kwenda kutunukiwa medali na nalishukuru shirika la KBC kwa kutukumbuka, maanake ni kitambo kitambo tangu tuwache, lakini bado inatukumbuka, na ingawa si wale yule mkubwa sio yule tulikuwa naye, alitukumbuka, which is I'm very grateful and thankful for that.